Unajua, nimeitazama kwa umakini Siri ya Huba episode hii hapa, nikagundua kwamba Faila kuna kitu anatuficha, hataki sisi tujue kabisa. Kwa sababu gani ninasema hivyo? Ni kwamba ameonyesha dalili za kumpenda sana Mr. RK, lakini pindi ambapo alimuomba aweze kufanya tendo la ndoa ama aweze kufanya mapenzi na Mr. RK, RK akagoma kabisa, akamwambia kwamba ana mambo mengi aweze kufanya mapenzi na yeye kwa wakati huo. Angalia jinsi ambavyo Faila alimwangalia RK kana kwamba alichukia. Sasa ukijaribu kuunganisha na tukio hili hapa la Faila kumuita Prince, mwanasheria ambaye kwa sasa ameficha dokumenti ambazo zinaonyesha umiliki halali wa RK kuhusiana na zile nyumba pamoja na kampuni ambazo Mr. Duma anazishikilia, ni kwamba Faila amempigia na kumwambia kwamba yuko tayari kuweza kufanya kitu chochote kile ili mradi tu aweze kumsaidia Mr. RK. Sasa mimi nimefikiria kitu hapa nikagundua kwamba Faila ana tamaa, yani kifupi ni kwamba hakuna kitu chochote kile anachokifanya kwa ajili ya kumsaidia Mr. RK eti kwamba anampenda. Hapana, mimi sidhani kama anampenda kweli Mr. RK. Nafikiri kwamba kitu anachokipenda zaidi ni mapenzi, yani tendo la ndoa, sio kitu kingine, kwa sababu ukijaribu kuangalia ni kwamba kuna maneno ambayo amemwambia Prince, akamwambia kwamba RK ni mchumba wake, kwa sababu Prince hakuwa anatambua kabisa uhusiano wa Faila pamoja na RK. Sasa baada ya kumwambia kwamba RK ni mchumba wake, kitu kingine cha ziada amemwambia kwamba hajawahi kufanya kitu chochote kile na RK. Hii inamaanisha nini? Kwa nini amemwambia kwamba hajawahi kufanya kitu chochote kile na RK? Yani maana yake hajawahi kufanya mapenzi na RK, lakini pia mahusiano yao hayana muda mrefu. Kulikuwa na maana gani ya kumwambia Mr. Prince kuhusiana na kitu kinachoendelea kati yao? Kulikuwa na haja gani ya kumwambia kwamba hajawahi kufanya mapenzi na RK? Hii inamaanisha kwamba alikuwa anamuomba Mr. Prince aweze kufanya naye mapenzi kwa siri, yani bila kutumia ile lugha ya moja kwa moja. Hicho ndio kitu ambacho nimekielewa na kukigundua hapo. Nafikiri kwamba utakuwa umenielewa kwa umakini zaidi. Sasa tuendelee kuichambua wakati huu hapa, endelea kusubscribe kwenye channel hapa ya Anova Films. Lakini pia usisahau kushare kabisa na kubonyeza neno like ya video hii hapa. Sasa kitu kingine ambacho nimekigundua na nafikiri kwamba wengi mtakuwa hamkukielewa na kukigundua, na nafikiri kwamba itakuwa ni vema pia kabla ya kukwambia hicho kitu tuweze kuzungumzia kuhusiana na relationship ya Mo pamoja na Nice. Bwana Mo yuko radhi kufanya kitu chochote kile ili mradi aweze kuhakikisha kwamba mpenzi wake Nice anapata furaha, na tumeona amejitolea kabisa kutafuta milioni 2 kwa ajili ya kumpatia mwanasheria ili kesi ya kaka yake na Nice iweze kwenda vizuri. Lakini wote tunatambua kabisa kwamba pamoja na kwamba Mr. Mo anafanya mambo yote haya kwa upendo kabisa na aliweza kumsaliti kaka yake Duma kwa ajili ya mapenzi yake kwa Nice, lakini Nice yeye anachojali ni kwamba afanyiwe kazi yake, basi mambo mengine yataendelea. Yani kiufupi, Nice hana mapenzi yoyote yale kwa Mr. Mo, otherwise angeshamkubalia kuweza kufanya tendo la ndoa. Sasa kitu ambacho nafikiri kwamba ni cha kusikitisha zaidi ni kuhusiana na namna ambavyo Mo anapoteza undugu, lakini pia anapoteza mambo mengi ya msingi kwa ajili ya kumsaidia Nice. Sasa Nice nafikiri kwamba alitakiwa kuonesha kidogo mapenzi kwa upande wa Mr. Mo, au kama vipi amwambie waachane, aache kumpotezea muda kijana wa watu, kwa sababu muda ambao anautumia mwingi zaidi ni kumsaidia yeye na anashindwa kufanya mambo mengi zaidi, anagombana hadi na ndugu yake kwa ajili yake, lakini at the end of the day future yao siioni, kwa sababu Nice yeye anampenda kaka yake RK. Nafikiri kwamba angeachana na ujinga huu hapa, kwa sababu hawezi kufunga ndoa wala hawezi kuishi kwa amani na kaka yake RK, hata kama siku moja RK atasema amkubalie, kutokana na kwamba yeye ni kaka yake, mama yake anatambua kitu kama hiki hapa. Sasa wanawezaje kudeti ndugu hawa hapa? Labda tuseme kwamba wangeweza kudeti, lakini sio mazingira ya nchi hii hapa, kwa sababu watu tunawafahamu, tunatambua kabisa kwamba RK na Nice ni ndugu, na popote walipo lazima tutapata sehemu ya kupata taarifa zao. So kitu ambacho nafikiri kwamba Nice alitakiwa kukifanya na ni cha busara zaidi ni kuachana na kumfuatilia kaka yake, kwa sababu hakuna future yoyote ile between wao. So nafikiri kwamba wakati huu alitakiwa kuwekeza zaidi kupambania maisha yake kuliko kupambania vitu ambavyo havitakuja kuwezekana kabisa. Lakini nafikiri kwamba RK hapo atakwenda kupata pigo kubwa zaidi, kwa sababu tumeweza kuona Mr. Prince kumkomoa zaidi RK ili RK ajue kabisa kwamba yeye na Faila wanadeti. Nafikiri kwamba RK kitu ambacho atakitengeneza hapo ni kwamba ataelewa Kabisa kwamba Faila na Mr Prince walianza kudeti muda mrefu sana na Faila hajawahi kumpenda Mr RK. Ni kwa nini ninasema hivyo? Wote tunatambua kwamba mtu ambaye alimtambulisha RK kwa Mr Prince alikuwa ni Faila, na inaonekana kabisa kwamba wao wanajuana kutoka muda mrefu. So RK atafahamu kabisa kwamba Faila na Mr Prince walikuwa na mahusiano hapo awali. Sasa angalia pigo ambalo anakwenda kulipata, kwa sababu kila mwanamke ambaye anampata RK anachukuliwa na watu wake wa karibu. Wa kwanza aliweza kuchukuliwa na Mr Duma na wote tulishuhudia, lakini pia huyu mwingine amechukuliwa na rafiki yake pia Prince. Sasa hiki ni kitu ambacho nafikiri kwamba kitamfanya RK awachukie zaidi wanawake kuliko kitu chochote kile kwenye hii dunia, na moja kwa moja nafikiri hata Nice atapata nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuingia kwenye mahusiano na kaka yake, kwa sababu muda huo RK hata muamini binti yoyote yule, yani mwanamke yoyote yule kwenye hii dunia, kwa sababu anaamini wote ni wasaliti kutokana na matukio ambayo ameweza kupigwa mwanzo. Sasa niombe kitu kama hiki hapa kisiweze kutokea, lakini ni vema kama kitatokea, kwa sababu RK atakwenda kuijua sura halisi ya mpenzi wake huyu Faila anayependa zaidi upwilu kuliko kitu chochote kile, lakini anajifanya anajali na kumpenda zaidi RK, lakini mimi naona kabisa hapo hakuna mapenzi kwa Faila, yani hampendi kabisa Mr. RK, ila ni vile tu aliona kijana anachangamka anaweza akamfurahisha kitandani, na ndio maana wakati ambao Mr Prince ameweza kuingia hapo Faila alionekana kutamani zaidi kufanya mapenzi, kwa sababu sio rahisi kuweza kumsaidia mwanaume wako kwa kuuza utu wako. So nafikiri kwamba hiki ni kitu ambacho Faila amekitumia tu kama kutuficha sisi watazamaji tusijue nini nia yake hasa, nini lengo lake hasa kwa RK. Nafikiri kwamba kwa RK atakuwa alifuata tu tamaa za kimwili ndo ziliweza kumpeleka kule. So nafikiri kwamba hapo RK kama atakutana na Mr Prince akiwa ametoka kuoga ndo atapata majibu sahihi.